Moyo wangu we, mwabudu Bwana. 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 Makofi, makofi, makofi. Alipeleleza neno la Bwana lina uzima. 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 Makofi, makofi, makofi. Neema ya Bwana Yesu imenibeba. Neema ya Bwana Yesu imenibeba.
Imenibeba, imenibeba. Haya, cheza kwa staili yako. Cheza kikweli. Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe
Bwana wa mabwana.
Oh, ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Oh, ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Haya, wewe hivyo, kila mtu hivyo. Inua Yesu hivyo, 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 inua Yesu hivyo. Asante Yesu kwa kuwa wewe mwema. Asante Yesu kwa kuwa wewe mzuri. Asante Yesu kwa kuwa wewe waweza. Asante Bwana kwa kuwa wewe waweza. Kwa kuwa wewe waweza. Haya, kwa kuwa wewe waweza. Kwa kuwa wewe waponya. Kwa kuwa wewe wabariki. Haya, twende, twende, twende. 1, 2, 3, 4. Father, we worship you. You are mighty. Hakuna kama wewe Bwana. Umejaa sifa na ibada. Baba, ninapolisoma neno lako, naomba ukatubariki na ukatuinue, na ni kwa jina la Yesu sote na tuseme amen. Amen. Pigie Bwana makofi unapochukua nafasi yako kukaa. Thank you, thank you, thank you. Nataka nishukuru kwa wewe ambaye umekuja. Nataka nishukuru kwa wale ambao wamesema roho ya Krismasi haitanishika, nitamaliza na Bwana, nitatulia na nitasikiza sauti ya Bwana, yale ambayo ataniambia nitafanya, maana ninaamini ya kwamba Bwana yuko na Bwana anaishi na yeye ndiye anafanya kazi ndani ya maisha yangu katika jina la Yesu. Wandugu wale ambao tulikuwa nao Jumapili, niliwasomea vitabu viwili. Nikawasomea Isaya mlango wa 7 mstari wa 14 ambao Biblia inasema ya kwamba na Bwana atawapatia ishara, bikira atachukua mimba na atazaa mwana, naye utamwita jina lake Imanueli, yani Mungu pamoja na sisi. Na tukasema ya kwamba Yesu ni Imanueli na hayuko mbali, ako na sisi. Na kwa sababu ako na sisi, chochote ambacho ninapitia, then Bwana naye anapitia. Kama ni magonjwa anayachukua, kama ni udhaifu anauchukua, kama ni unyonge anauchukua, kama ni uzito anauchukua, na mimi nitabaki nikiwa nimekombolewa, nimewekwa huru, maana Mungu ambaye ako ndani yangu ni Mungu ambaye yuko hai na ako na mwangaza, Alipokuja, wale ambao walikuwa wako gizani waliona nuru. Watu ambao walikuwa wanakunywa pombe, watu ambao walikuwa ni wabaya kama sisi, Bwana alitusaidia. Tumepata neema ambayo hakuna mwingine ambaye anaweza kutupatia katika jina la Yesu. Tukasoma kitabu cha Isaya 9:6, tukasema kwa maana ambayo inasema hivi, Isaya 9:6, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme uko mabegani mwake, naye ataitwa Mshauri, jina lake Mshauri wa Ajabu, Baba mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Na ufalme wake ama maongeo yake hayana mwisho. So tukasoma haya mafundisho ama hivi vitabu viwili, na tukasema ya kwamba kuzaliwa kwa Yesu kulikuwa kumetabiriwa, na kwa sababu kulikuwa kumetabiriwa, ndiyo maana kitabu cha Luka na kitabu cha Mathayo tunamuona mtu anaitwa Mariamu anatokewa na malaika, anaambiwa wewe uliyejaa neema, Bwana yuko pamoja na wewe. Na Mariamu aliposikia salamu hizo akashangaa, salamu hizi ni za namna gani? Salamu hizi ni za namna gani? Akashangaa, salamu hizi ni za namna gani? Amen. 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 Akashangaa salamu hizi ni za namna gani? Maana mtu alikuwa ni bikira, hajui muumbe, anaambiwa ya kwamba utapata mimba na utazaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu. Yeye ndiye atakaye waokoa watu na dhambi zao. So akashangaa, lakini kwa sababu Mungu anapokuwa mahali na anapoingia ndani ya mtu, yeye huwa ni muumba, anajua kuumba, hakuna kitu ambacho anashindwa. Yohana 1:1 ikasema ya kwamba hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Biblia inasema vyote vilifanyika kwa yeye. So wakati Roho Mtakatifu alipokuja kwa Mariamu, ilibidi mtoto aweze kutengenezeka kwa Mariamu, hata kama alikuwa ni bikira. Wakati ule ndipo Mariamu akapitana na aibu na dhihaka, maana wakati ule, wakati ambapo muujiza ndio umefanyika, ndio mambo yalikuwa yanaharibika, familia ikawa inaharibika, nyumba ikawa inaharibika, maana Yusufu alikuwa anataka kumkataa, kumwacha kwa siri. So hiyo kipindi ambacho Mariamu alipitia, tunaambiwa alikuwa stable, akatulia, akachukua nafasi ya kuenda kwa mtu anaitwa Elizabeth. Na alipoenda, kwa sababu alikuwa amepakwa mafuta, Biblia inasema salamu zake aliposalimia Elizabeth, Roho Mtakatifu akaingia kwa Elizabeth, na mtoto ambaye alikuwa ameumbwa kwa tumbo la Elizabeth aliyekuwa bikira, Biblia inasema akagonga na Elizabeth akajawa na Roho Mtakatifu. So wandugu, tunaposherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo, watu ambao wamejawa, watu ambao wamefunguka macho, ni watu ambao wanataka zile vitu ambazo zilitranspire wakati wa kuzaliwa kwa Yesu ndio zifanyike ndani ya maisha yao. Kama Mariamu alitembelewa na malaika, wewe nawe wakati huu wa kuzaliwa kwa Yesu is not about eating and drinking. Si wakati tu wa kutembelea majirani na kukula pamoja, lakini ni wakati unapoenda unawaambia ya kwamba sina chochote ambacho niko nacho, sina hiki ambacho niko nacho ninampatia kwa jina la Yesu mtasimama. Ni wakati ambapo unatakikana unapotembelea hata kwenu, unaenda unabadilisha ile hali.
Unapopigia ndugu na wadada ambao unawajua, jambo ambalo unawatangazia, unamwambia ya kwamba Yesu hayuko kaburini, Yesu yuko hai, Yesu anaishi, Yesu ako na nguvu. Ni wakati ambapo tunapotembea ama tunapoishi hii wiki moja kumaliza mwaka, tunamwambia Bwana, tunataka kuona mwangaza, tunataka kuona neema, tunataka kuona neema ambayo ilikuja kwa huyu mtu anaitwa Mariamu, ikaingie ndani yangu na ikaanze kuumba vitu ambazo hazieleweki ama haziwezekani kuumbika kwa mikono ya wanadamu katika jina la Yesu. So Christmas ni wakati ambapo tunatengeneza kesho yetu, tunatengeneza mwaka mpya, tunatengeneza mambo ambayo yatatubeba mwakani, tukaingie tukiwa tuko na ujasiri na tuko na nguvu. Watu ambao wako kimwili ni wale ambao wanasherehekea Krismasi tofauti na vile Yesu anataka. Nikasema Yesu alipokuwa hapa, jambo ambalo alikuwa anafanya, anatembelea watu walio wagonjwa na waponya. Jambo alilokuwa anafanya, alikuwa anabariki watu. Jambo alilokuwa anafanya, alikuwa anakutana na shida za watu. Hivyo ndivyo tunatakikana tufanye as we celebrate Christmas. Si kukula wewe na kunywa na familia yako, ni kugusa maisha ya watu, ni kugusa maisha ya wapendwa, ni kugusa maisha ya Wakristo. Wewe unaweza kuwa hauna fedha za kununulia mtu zawadi, za kumnunulia mtu nguo, lakini uko na mdomo na uko na mdomo na ulimi, na Biblia inasema mauti na uzima uko katika ncha ya ulimi. Biblia inasema hulituma neno na neno huthibitika. Naposoma Zaburi 107 mstari wa 20, nataka tusome hapo. Yule mtu ambaye ni Krismasi na hana pesa ama uko na fedha, jambo ambalo unaweza ukafanya halitasahaulika ni hili: kutabiria watu, kutabiria barabara, kutabiria mashule, kutabiria makanisa, kutabiria viongozi, kutabiria maisha ya familia, kutabiria maisha ya watu. Umwambie Bwana, hii mwaka tunamaliza, barabara zetu hazitakuwa salama. Leo tunaweza tukashuhudia ajali, tunaweza tukashuhudia mauti, tunaweza tukashuhudia magonjwa. Ni kwa sababu watu wamekataa kuishi vile Kristo aliishi. Kwa Biblia kuna watu ambao walikataa kukufa, walikaa wakingoja Yesu, kufunuliwa kwa Yesu. Wanangoja waone Yesu, wanangoja waone muujiza, wanangoja Yesu adhihirishwe. Kuna mtu anaitwa Simeoni, alikataa kukufa. Kuna mtu anaitwa Hana, alikataa kukufa, akakaa miaka 80 anamngoja Masiha aonekane, amuone, na walipomuona walifurahia. So wakati wa kukumbuka kuzaliwa kwa Yesu, hata kama uko na mgonjwa rejoice, maana umesamehewa dhambi. Hata kama uko mdhaifu, jitie nguvu katika Bwana, maana Yesu yuko ndani yako, na kama yuko ndani yako, wewe si dhaifu, wewe unakuwa zaidi ya ushindi katika jina la Yesu. So maana ya Krismasi ni ya kwamba kama ni ulijazwa na Roho, unajazwa upya na tele na tele. Kama uliponywa, unaponywa. Kama ulitembea na nguvu, utembea na nguvu, double anointing. Kama ulitembea na fedha, huu ndio ni wakati wa kumwambia Bwana, fungua macho yangu sasa, nianze kuona, nianze kuona, nianze kuona, vitu zianze kuumbika ndani ya maisha yako, maana Roho Mtakatifu amekuja. Sema amen. Haleluya. Mtu anisaidie na hiyo first towel. Leo nataka tusome hii story. Nimesema nilikuwa nimekupatia mstari wa Zaburi 107 mstari wa 20. Ulituma neno lake huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. So wakati unajua hivi, hili neno unalolituma ni Yesu. Yesu ndiye neno. Yohana 1:1 anasema hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Anasema vyote vilifanyika kwa yeye, wala pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. So wakati unapolituma neno kwa hiyo familia, familia ambayo iko na magonjwa, familia ambayo Wanaume na wanawake hawaoi na wakaolewa, familia ambayo inasuffer barrenness, familia ambayo watu hawapati kazi na wakaenjoy kazi zao, familia ambayo watu hawaishi miaka yao. Unapolituma hilo neno unabadilisha hiyo hali, na wale watu wanaingia 2026 wakiwa wanaishi, wako na tumaini ya kuishi, wako na tumaini ya kuendelea, wako na tumaini ya kufanya kazi na kutajirika na kufaulu katika kila jambo katika jina, maana vitu zote huwa zinaumbika. Unapolituma ndani ya maisha yako, Mungu anafungua macho. Anasema wale waliokuwa gizani, ndani yake ulikuwa uzima, nao uzima ulikuwa nuru ya watu. So Yesu ni uzima, huo uzima ni nuru yetu, na kama ni nuru yetu, kama kuna giza ndani yetu linaondoka. Tuweze kumanage familia zetu, tuweze kumanage kazi zetu, tuweze kupata maono ya biashara, tuweze kupata maono ya kurani familia tukiwa tuko na neema, tupate njia za kufanya biashara na tupate faida katika jina la Yesu. Tuache kufanya vitu ambazo zitakuwa stagnant, maana tutakuwa tumempitisha huyu Mungu ambaye ni Yesu, anajua kuumba, aanze kuumba vitu vyetu vitengenezeke. So nikawa tunaona, tunaangalia umuhimu wa vitu ama the events that transpired wakati wa kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Tukaona Zakaria alitembelewa na malaika baada ya miaka mingi akiomba mtoto. Wakati Yesu anazaliwa, ndio malaika anakuja kwa Zakaria. Zakaria hakuamini, na kwa sababu hakuamini akawa bubu. So nikasema ya kwamba wakati wa kuzaliwa kwa Yesu unatakikana uamini maandiko. You need to believe the prophet, the word of God. Kama kuna kitu ambacho ulikuwa haufanyi, uanze kufanya. Inaweza ikakufanya ngumu. Nikasema wale ambao wanatoa fungu la kumi, wale ambao wanatoa sadaka, wale ambao wanatoa nadhiri, wale ambao wanaomba, wale ambao wanafunga na kuomba, wale ambao wanasoma neno, wale ambao wanatembea na utakatifu, fanya hivyo kwa bidii, maana utakapofanya Mungu anaona ya kwamba umeanza kutii. Sema kutii. So tunaposherehekea kuzaliwa kwa Yesu, Mungu ataona ya kwamba unampenda, na kwa sababu unampenda umeamua kutii sauti ya Bwana. Watu wengi ambao hawampendi hubebwa na sherehe za Krismasi. Akatoka hapa akaenda bara, akaingia Manzele, akaingia Changilo, akaingia Shishishi na Disco, akaingia kwa mila na desturi, maana amebebwa na sherehe za Krismasi. Hii sherehe inasherekewa dunia yote, na ni wandugu, ni lazima tukafunguke macho tukajua ya kwamba Bwana wetu ni mtakatifu. Na hii itanifanya nikae kitako, nimwambie Bwana, nataka nitembee na wewe, nataka nikujue zaidi, nataka nielewe maneno yako, siri ambazo zimefichika katika familia yangu Bwana, kwa sababu wewe ni mwangaza, nataka nikuone, nataka unipatie direction, nataka unipatie mwangaza. Na ndiyo maana wandugu, wakati wa Krismasi inapofika tarehe 20 haufai kukosa kanisani. Sema amen. Haufai kukosa kanisani. Kama ni wakati Simeoni walikaa. Nataka uangalie huyu mtu anaitwa Simeoni. Simeoni, unaposoma Luka 2:25, natazama pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akitarajia bidii ya kukuja kanisani, lakini inapofika Krismasi unaacha maneno ya kutulia na kusikiza sauti. Kitu ambacho kinaweza kikakusaidia ni wakati huu uweze kutulia, na ndio maana watu wana break Christmas. Waki break Christmas, anakupatia break ya kutulia mahali peke yako, na umwambie Bwana, nataka kusikia sauti yako, nataka kukuelewa Bwana juu ya hawa watoto, juu ya hii kazi, juu ya hii biashara, nataka kukuelewa juu ya maisha yangu, maana umesema ya kwamba mimi ni mbarikiwa, umesema nitazaa sana, nitakuwa na matunda, umesema nitazingirwa na nguvu na nitaishi. Hiyo ndio ninataka mwakani nikakuone ukitembea. So wewe unaona ukikaa hivyo utakuwa uko pale ukiangalia watu wakitembea barabarani, utakuwa uko pale ukiangalia watu bichi, unakaa unamwambia Bwana ni wewe, ni wewe. So Simeoni anakaa anangoja Yesu, ako hekaluni.
Hatoki usiku na mchana. Na ndio maana hata wakati huu hatutakikani tuweke ibada. Watu wawe wanakuja wenyewe wakipiga magoti wakisema, Bwana ni wewe, ni wewe umenilinda, unanilinda na ile ajali, unanitenga na yale magonjwa, unanitenganisha na ile shida. Wakati hata nilikuwa sina school fees ulinipatia. Uligusa watu wakakuja kwangu na wakanisalimia vizuri. Wewe Bwana unastahili. So wakati unaposema hivyo, unaona Mungu umetulia. Mungu anapoona umetulia, ndio anakuja, anaanza kukutembelea, anaanza kukufunulia, anaanza kuongea na wewe, anaanza kunena na wewe, kukuzungumzia. Na wengine si kuzungumziwa peke yake, kuta zenu ambazo Mungu huwa anaziachilia, anakulinda na kukuhifadhi, zinakuja zinakufunika. Watakutafuta hawatakuweza. Mimi niko na imani. Sasa naweza nikafungua hii mlango. Babangu nilimpeleka nyumbani akiwa amepona. Kile kilichofanya nikawa na confidence ni wakati nilipokuwa namuombea, hata mke wangu ajui, ninaomba. Na wakati nilipokuwa naomba ndio nikapelekwa kwa mahandaki ya moja. Unaweza ukaomba na ukapelekwa mahali ambapo watu wako wamewekwa, mahali watoto wamewekwa, mahali wewe umewekwa. Nikapelekwa mahali kuna masanduku, wale ambao wameenda mochari, kuna masanduku yamewekwa. Na sikujua, nikiwa kwa usingizi nikashika sanduku moja nikavuta hivi, na ndio babangu anatoka. Na alipotoka akatoka akiwa anainua mkono na akaruka ile ng'ambo nyingine, na akaniambia mimi sikufi, mimi niko hai. Na nikajua hapo nimeshika ile ngome ambayo ilikuwa imemkamata katika jina la Yesu. So nikawa sina wasiwasi, ninaomba, ninamuogesha, ninafanya yote, lakini ninajua ya kwamba uzima unakuja. Stay in the presence of the Lord. Hawa watu walikaa wakatulia. Je, wewe unaweza ukakaa ukatulia wakati huu? Ama ni kuangalia mahali kuna pilau ukakule, uangalie, usumbue watoto, pikeni pilau. Wacha wapike, ni celebration. It's part of the celebration. Lakini kitu ya maana, weka Yesu pale mbele ya celebration na umwambie Bwana, hii celebration itaendelea kwa nyumba yangu. Hakutakosa chakula, hakutakosa fedha, hatutakuwa na madeni, hatutakosa. Amen. Hiyo haitafanyika kama umekaa na unaangalia watu. Unaingia kilindini. Go to the deep. Ingia kilindini, ingia kilindini. Ni wakati wa kuingia kilindini. Kuna mambo umeyatafuta miaka mingi usiyapate. Wakati huu ni wakati wa angelic visitation, wakati malaika anazunguka, Bwana anazunguka kuangalia mtu ambaye yuko tayari aingie na wewe. Mwakani tutaingia na watu watapiga mbio na wataanguka. Wewe kwa sababu umeamua kukaa na kutulia na kumsikiza Bwana anasema nini, utapenya, utapaa juu, utaruka kama tai katika jina la Yesu Kristo. So Simeoni akakaa akatulia. So Krismasi, Mama Zawadi, ni wakati wa kutulia. Ukiona bosi wako amefanyaje, amekupatia ofu, tulia na Bwana, tulia na Bwana. Chukua Biblia yako, weka pale na anza kuimba nyimbo za kuabudu. Waambie watoto, tafadhali nipatieni nafasi, niko na ahadi na Mungu wangu. Pale pale ndio Mungu ataanza kuongea na wewe, na ile impact ambayo itakuwa hautaamini. Utaingia mwakani, yale maneno ambayo ulikuwa unayaombea Bwana atakuwa ameyajibu. Kwa jina la Yesu sema amen. Nataka usome hii kitabu cha Luka 2. Luka 2 tunaangalia mambo. Tumeona Simeoni alikaa akatulia. Ana, mtu anaitwa Hana, alikaa hekaluni kukaa kutulia na Bwana akaongea na yeye. So nataka tuone hii story ya huyu Yusufu na Mariamu. Wakati Yesu ameumbika kwa tumbo la Mariamu, kuna characters wawili hapa wanaitwa Yusufu na Mariamu. Biblia inasema kukawa na sensa, watu wanahesabiwa. Ngoja nisome. Siku zile amri ilitoka kwa Kaisaria Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu.
Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mjini wa Nazareti, akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni wa bari ya jamaa ya Daudi, ili iandikwe pamoja na Mariamu mkewe, ambaye ameposwa naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko, siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori la kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Part 2. Mstari wa 8. Na katika nchi ile walikuwako wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawaangalia pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yetu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndiyo ishara. Ile Isaya 7:14, Biblia ikasema na Bwana atawapatia ishara. So hapa tunaona ishara, na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo na ya za kitoto, amelala katika hori ya kulia ng'ombe. Mara walikuwapo pamoja na huyo malaika wingi wa jeshi la mbinguni, wakamsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu ya mbingu na dunia iwe amani kwa watu aliowaridhia. Ikawa malaika hao walipoondoka kwenda zao mbinguni, wale wachungaji waliambiana, haya na twendeni mpaka Bethlehemu tukalione hilo alilolifanya alilolihusisha Bwana. Wakaenda kwa haraka wakamkuta Mariamu na Yusufu na yule mtoto mchanga amelala horini. Walipomwona wakamtoa habari walioambiwa juu ya huyo mtoto. Wote waliosikia wakastaajabu kwa hayo walioambiwa na wachungaji. Lakini Mariamu akayaweka maneno hayo yote akayafikiri moyoni mwake. Wale wachungaji wakarudi huku wakimtukuza Mungu. Hiyo story inapatikana kwa kitabu cha Mathayo 2. Hiyo story ya mamajusi na Mariamu. So kasema ya kwamba wakati tunasherehekea kuzaliwa kwa Yesu, wandugu, tunatakikana tujue huyu Yesu ni wa namna gani. Yesu ni mtu ambaye tunaambiwa ambao uko mabegani mwangu, Yesu uko mabegani mwangu. Hii inamaanisha ya kwamba hata kama ni laana ya wazazi, maneno ambao yamenenwa kinyume na mimi, ninayavunja. Kama wamesema ya kwamba siwezi penya na kufanikiwa, kama wamesema nitakufa mapema, siwezi kufa mapema. Maana umjue Yesu ni nani, ujue ya kwamba ako na nguvu, ako na amani, ako na kila kitu ambacho unakihitaji kwa jina la Yesu. So tunaona ya kwamba wakati Mariamu alijiliwa na utukufu wa Mungu na akapata mimba, na alipojiona na mimba, Biblia inasema kukawa watu wanahesabiwa, na ikawa ni kila mtu aende mahali pake alipozaliwa. So mtu anaitwa Yusufu alikuwa ni wa mbari ya Daudi. So ikabidi aende kwa mji wa Daudi ambao unaitwa Bethlehemu, na alipoenda kule akatafuta mahali pa kujisitiri akakosa. Wakati Biblia inasema wakati wa kuzaa ukawa umefika, so ikabidi wakatafuta mahali popote ambapo Mariamu angezaa. Ndio maana tunaambiwa Mariamu amezaliwa kwa hori la ng'ombe ama kwa zizi la ng'ombe, mahali ambapo hapastahili. So Jumapili nikawa nasema ya kwamba Yusufu alikuwa ni mtu kama mimi na wewe. Alikuwa na majukumu. Namba 1, alikuwa na majukumu ya nyumba yake, ya familia.
Tunaona anaenda kwao, anaamua kuenda na familia. So alikuwa sensitive na familia. Na hapa tunapokumbuka kuzaliwa kwa Yesu, kila mtu yuko na familia. Huu ndio ni wakati wa kuangalia watoto wako wanavaa nini, watoto wako wanakula nini, watoto wako mwakani watasoma wapi, wataenda shule wapi. Unakuwa sensitive na jamii yako. So wakati unapokuwa na mipangilio ya familia, pale ndipo mwaka wa 2026 utakuwa na mafanikio. Watu wengi hubebwa na sherehe, na wakibebwa na sherehe unapata wanakula fedha zote, wanachapa, wanasherehekea, na baada ya kusherehekea wanaanza kurudi kuombaomba. Na ndio maana nikapata mtu mmoja anasema, be yourself. Sherehekea kwa level yako, kula kwa level yako, angalia familia kwa level yako, maana hapo ambapo umefika ndipo ambapo Bwana amekusaidia kufika. So unapokuwa na mipangilio, ndiyo hiyo jamii itaona mwangaza wa Yesu. Shida ambayo Yusufu alikuwa nayo, alikuwa mtakatifu, alikuwa anatii neno, lakini alikuwa anakosa jambo moja. Yusufu hakuwa na mpangilio. Wewe mke wako yuko na mimba, ako na miezi 6, hauwezi panga. Ama amefika mwezi ule wa kuzaa na umepata safari, hauwezi panga ukajua kule ambapo unaenda. Je, unaweza ukapata mahali pa kulala? Mpaka ukose mahali pa kulala. So wandugu, tukiwa tumeokoka, Mungu ile kitu anataka tukawe na mipangilio kwa familia. Plan your family, plan for your kids, plan for hiyo jamii ambayo Bwana amekupatia. Unapokuwa na mipango mizuri, hata kama hauna fedha, Biblia inasema ya kwamba Mungu yeye peke yake ndiye ambaye atakufungulia mlango katika jina la Yesu. Yesu akasema mtu akitaka kujenga nyumba hukaa na akaanza kuangalia hii nyumba itanikosti pesa ngapi. So Yusufu hakuwa na hiyo mipangilio, na ndio maana CWC Mungu anataka tukawe na mipangilio, hata kama hatukwenda shule, lakini tukawe na mipangilio ya nyumba zetu. Tutakapokuwa na mipangilio hii, itakuwa inamaanisha ya kwamba umeona kesho yako. Umekagua mtoto wako utampeleka shule gani, umekagua utaishi mahali gani, umekagua, unafanya maamuzi, na yale maamuzi ambayo unayafanya yatakusaidia mwakani. Hautakuwa ni mtu wa kuchekwa, watu watakuangalia na watakuheshimu, maana maamuzi utakayokuwa umeyafanya utakuwa umefanya maamuzi ya sawa. So huyu jamaa anaenda kule na anaenda anaanza kupapara. So wewe, huu mwaka ambao unaenda anza kupangilia, angalia biashara, ni wapi umeanguka, angalia kazi ulikuwa unafanya, ni wapi ulianguka, angalia familia, ni kitu gani ambacho kilikuwa kinakusumbua. Ndio hizi wiki mbili before tufike 31st uwe umetengeza, unajua ya kwamba during the crossover tayari uko na agenda ya kufanya. Mtu ambaye yuko na mipangilio. Kwa lugha nyingine tunaambiwa ya kwamba alipokosa mahali pa kujisitiri, Yusufu na Mariamu wakaona wacha waingie mahali ambapo pajaa, kwa sababu hoteli zilikuwa zimejaa. Kitu ambacho tunatakikana tujue ya kwamba Yesu hawezi zaliwa mahali pengine, anazaliwa kwa mioyo yetu, na ile mioyo yetu wakati tunapokuwa busy kama wale watu wa dunia, wakati tunabebwa na sherehe, then Yesu anataka kuzaliwa na kuona uko busy. Familia imekuweka busy, kazi imekuweka busy, biashara imekuweka busy, marafiki wamekuweka busy, bichi imekuweka busy. So Yesu kama anataka kuweka maono mapya ndani ya moyo wako ndio uwe na future nzuri, haiwezi fanyika, maana anaona moyo wako umejaa. Moyo ambao umejaa, unaweza kuwa umejawa dhambi, Unaweza kuwa umejawa mambo ya dunia, unaweza kuwa umejawa hasira, umejawa unforgiveness, umejawa bitterness, umejawa uchungu. So hizo vitu zote, ili Mungu afanye kazi ndani ya maisha yetu, mwangaza wake tukauone. Tunafika mahali tunasema 2025, Bwana umenisaidia, nimeumaliza. Kama kuna mahali nimekosa, nimekosewa, nimefanya nini, yote moyo wangu ninausafisha, na kama ninausafisha, nataka niingie mwakani nikiwa niko safi. So wewe Yesu, zaliwa ndani ya maisha yangu. So Yesu anazaliwa mahali ambapo pako sawa, na hawa watu ambao wataruhusu Yesu azaliwe ni wale ambao watatengeneza nafasi ndani ya mioyo yao. Nafasi inatengenezwa vipi? Nafasi inatengenezwa wakati ambapo utakuwa kwa simama kwa nafasi yako, wakati ambapo utasema mimi Christmas haitanibeba, niwe siwezi kuomba, niwe siwezi kufunga, niwe siwezi kusoma neno, niwe siwezi kusimama na kumwabudu Mungu, niwe siwezi kumpendeza Mungu kwa sababu ya Christmas. Marafiki hawatanibeba, mimi ndio nitawabadilisha, maana Yesu anazaliwa ndani yangu. Kitu ambacho kinafanyika, malaika atakuja kwako, Roho Mtakatifu atakuja kwako, maana ataona wewe ni msafi, na kwa sababu ni msafi, maono ya kesho, maono ya mwakani yataanza kufunuliwa. Mimi niliomba na nikatoa babangu kwa mauti, alikuwa yafa. Hawa mama wanajua mtu kama anakufa, ukimwangalia unajua huyu kesho haamki. Lakini Mungu nikamuomba na Mungu akanionyesha, akaniambia, pana, umeomba sana, huyu vile umefanya umemtoa, na akatoka. Saa hii alienda akaniambia, nataka niende nisherehekee Christmas na mke wangu. Nikamwambia nenda. So wandugu, kama tutaamuka tuwe macho na tumwambie Bwana, wewe, sisi tutakuwa organized, tunataka uzaliwe kwetu. So chochote ambacho kingezuia utukufu wako ndani yangu uanze kukiondoa. So hii inamaanisha kila mtu anajichunguza. Umekuwa na failure, you have been a failure, umekuwa na mambo ambayo yanakuzonga mwakani, vizuizi zimekuzuia, zimekufanya hata huwezi penya kwa hiyo level nyingine, zimekufanya hauwezi ingia kwa destiny yako. Wakati utakapoziona huyu mwangaza ambaye ni Yesu, ama the light ambaye ni Yesu, wakati anapokuja kwako ataanza kukuonyesha. Utajiona uko mahali fulani, utajiona uko level fulani, utajiona umefika mahali fulani. Unapojiona umejiona, Mungu hajakuonyesha ndio akuangushe chini, amekuonyesha ndio ujipange, akuweke kwa hiyo level ambayo unataka na aingie ndani yako, ndio makani alete heshima. Tumesoma hii Isaya 9 tukasema uweza wa kifalme uko mabegani mwake, mshauri wa ajabu, Baba wa amani, Mungu mwenye nguvu. So kama ni mshauri, atakushauri anapokuwa ametengenezeka ndani yako. Kama ni amani, atakupatia amani mwakani kama ametengenezeka ndani yako. No, na ndio maana Disemba si mwezi wa kuchezea. Shetani ndiye ni mrongo. Biblia inasema na mwivi haji ila aibe, kuchinja na kuharibu. Huwa anataka kuharibu Krismasi yetu isiwe kama vile ambavyo huwa tunasherehekea katika jina la Yesu. Anataka atuonyeshe ya kwamba it's about eating and drinking. Atuonyeshe ni kwenda baharini, atuonyeshe ni kutembea kama wale wa dunia, atuonyeshe ni kuvaa kama wale wa dunia, atuonyeshe ya kwamba hata wale marafiki tuliokuwa nao tuwalete tena karibu. Bwana anasema ya kwamba nimewaonyesha mwangaza, na kama nimewaonyesha mwangaza, kila mtu ajione, na akijiona tunatembea na utakatifu, tunaruka mwaka tukiwa tumetakasika, na Yesu atembee ndani ya maisha yetu, na akitembea ndani ya maisha yetu, kitu ambacho kitafanyika huo mwaka hatutang'ang'ana. Bwana ni yeye atakayetupigania na kutushindania katika jina la Yesu. So maishani mwetu, hata kama kuna hori la ng'ombe, Mioyo yetu kama ni michafu, matendo yetu kama ni machafu, Disemba hii ama wiki hii ya kumwambia Bwana, nilikosa mwezi fulani, nilikosa mwezi wa 8, nilikosa mwezi wa 10, nilikosa, nimekuwa sitii hata neno lako, nimefundishwa maneno mengi, maneno mengi nimekuwa nikifanya mengine na yabana na si ati sijui, ninajua. Uongee na Bwana. Wakati unapoongea na Bwana, Mungu anaona ya kwamba umekubali, na moyo ambao umekubali ndio ni moyo ambao unatembea na Bwana. Sema amen. So Yusufu wakamzaa mtoto, na Biblia inasema wakati mtoto alipozaliwa, habari zikaenezwa na malaika, wakaeneza kwa watu ambao walikuwa on duty. Wakati kitu chema kitakachoumbika ndani yako, kitu ambacho kitafanyika, wale destiny connector, watu ambao wangetumika kufanya hayo maono kufanyika, wataanza kutumwa. Wengine watafutwa kazi, wengine watatolewa mahali ambapo wako waanze kukufuata, wengine watatolewa mahali ambapo wako waanze kuunganishwa na wewe, maana Bwana ameona ya kwamba kitu chema kimezaliwa ndani ya maisha yako katika jina. So mamajusi wakatembelewa na malaika, na kitu ambacho kinanifurahisha kwa hao mamajusi, sema usiku. Nataka unisaidie kuhubiri, useme usiku. Usiku ndio yule mwivi anakuja anafanya madhambi. Wachawi wanaenda usiku, waizi wanaenda usiku, ajali zinafanyika usiku, mambo mabaya hata hii Disemba inafanyika usiku. So hao mamajusi, Biblia inasema ya kwamba wakati wa usiku wa manane walikuwa wako hai na wako macho, wanalinda kondoo. Wewe kondoo zako ni hiyo familia, kondoo zako ni huyo mume, ni hiyo mke, ni hao watoto, ni hiyo nyumba na biashara. Hayo maono ambayo uko nayo ndio ni kondoo zako. Swali ni je, wakati wa Krismasi huo unalinda kweli? Ama unabebwa na sherehe, unakula mpaka unajisahau, unasahau ibada, kama vile wengine wamesahau ibada, wengine wamekaa ni kwa sababu wameshiba pilau, wanasahau ya kwamba Mungu ndiye ambaye amefanya hiyo chakula, imepita kwa mdomo, imeenda kwa tumbo, imetulia. Yeye anapotoa utukufu wake pale, ile tumbo inachafuka, na ikichafuka anaanza kuitwa na ulcers. So kama ni hivyo, tuko na sababu za kumshukuru, maana ametufanya tukae jinsi tulivyo. Na wakati tunapomshukuru, tunaangalia matendo mema aliyoyatenda kwa maisha yetu na tunasimama on the watch. Ni kwa nini wengi tunagongwa? Huwa tunajisahau. Nikaja nikamwambia, wakati mtu shetani anapotoka mtu huzunguka zunguka. Kila mtu hapa alitolewa pepo. Mary Magdalene alitolewa pepo 7 na hakutaka kutulia kumwachia shetani nafasi. Juu alikuwa anajua ya kwamba kama mapepo 7 wametoka, atakapotulia kumwachia nafasi, then watakuja 7 times 7 ni 49 demons, hali yake itakuwa mbaya. So wewe na mimi kuna kitu kimetolewa na Bwana. So wakati tutakapolala wakati wa Christmas, urelax, shetani anaanza kupanda magugu. Wakati wa usiku ndiyo mbegu mbaya inapandwa, ndiyo mbegu ya kuoza inapandwa, ndiyo mambo mabaya yanapandwa. Na ndio maana mamajusi walikuwa wako macho. Mtu anaitwa Danieli, wakati alipokuwa Babylon, tunaambiwa alikuwa ni kiongozi wa wale maji. Kizungu anaitwa maji, kwa jina lingine wanaitwa wise men. So Danieli, ile hekima aliyokuwa nayo, alikuwa anaongoza hawa mamajusi karibu 50 100 kule Babylon. Na hao watu kwa sababu walikuwa ni watakatifu, ni wasafi, ndio wakatolewa na malaika. Watu wasafi hawaachi kumtukuza Bwana, hawaachi kumwabudu Bwana kwa sababu ya kitu kidogo, kwa sababu ya kukosoa kidogo, kwa sababu umekosa chakula, umekosa afya, umekosa uzima, uache kumwabudu Bwana. Wanamwabudu Bwana hivyo hivyo. So kila wakati hao walikuwa on the watch. Je, wewe unaweza kuwa on the watch ukalinda familia yako?
Ezekiel 22:30, Bwana anasema ninatafuta mtu ambaye atasimama na kulijenga boma. Hiyo boma yako na hizo vitu zako ambazo unataka Bwana azitende, azishughulikie, ni mpaka uwe macho kama hawa mamajusi walikuwa macho na malaika akawatembelea. Wewe nao utakuwa macho. Wakati utakapokuwa macho, Bwana atakuongelesha. Nilikuwa macho, Bwana akanambia hivi ndivyo umeomba na hivi ndivyo Bwana nimeamua kufanya. Huyu babako atapona. So na wewe nawe unaweza ukakaa macho katika hali ya kuomba. Maombi mazuri ni yale. Jifundishe saa zingine, toka mahali pale ambapo uko, mazingira ambayo umezoea, utoke na useme unakuja. Uje upatikane peke yako, umekalia hii madhabahu, umepiga magoti na unamwambia Bwana, nataka tu nikuone, nataka tu nikuone. Hiyo ndio ilikuwa na tabia ya mtu anaitwa Hana. Anaenda hekaluni, watu wana celebrate, yeye anaenda hekaluni na anaomba, anamtafuta Bwana. Mungu alimtokea. So wandugu, tunaweza tukatokewa, tukachajiwa. Huu si wakati wa kubackslide, ni wakati wa kujawa na nguvu maradufu. Na si nguvu peke yake, Bwana aanze kukutembelea, kukupeleka shida ya hiyo familia uijue, ujue shida ya watoto wako, ujue shida ya maisha yako, na akupatie direction ya mwakani. Na akikupatia direction ya mwakani, akwambie hapa ndipo utajenga msingi, hapa ndipo utafanya, hapa itafanyika kwa mtu ambaye atakuwa on the watch. Lakini wandugu, mbona mna relax? Mama, wakati wa Krismasi ndio wakati ambapo hata wale watoto walikuwa wanaonekana wao wamechajiwa vizuri. Kama ni wamama, kila mmoja, hii ndio ni season ya kupeperuka peperuka. Lakini ni kwa nini ikifika Krismasi watu wana relax? Why do you relax? Januari umekuwa mbio mbio, ikifika Desemba una relax. Watu una celebrate. Hivyo sivyo unatakikana ucelebrate. Kama ni kucelebrate, umeenda pale, unawasomea neno na unawaambia hivi ndivyo Bwana anasema, na utakaponena Bwana anafuata hayo maneno na wanaponywa, wanafunguliwa, maana Mungu ako ndani yako, kama vile Mariamu alipoenda kwa Elizabeth, Roho akatoka ndani yake akaingia kwa Elizabeth. Hivyo ndivyo tunafanya, tuna impart anointing na upako kwa watu. So unapotembea kila mahali unapotembea, taja Yesu. Unataja Yesu, na ukitaja Yesu, wale watu unawapatia Yesu, unawaambia muamini, muamini, mnamwamini. Hivyo ndivyo Yesu anataka ukasherekee. So wakati unaposherekea, tembelea watu hospitalini, beba kitu useme ya kwamba hii naenda bariki, naenda bariki mchungaji. Kama sina bariki mchungaji, naenda simama na huduma, naenda bariki watu ambao wako na mahitaji. Maana hivyo ndivyo Mungu anataka tukasherekee vile Yesu alikuwa anafanya. Na nikasema wakati tunasherekea birthday ya Mama Katana, vile Mama Katana anafanya hivyo ndio tunatakikana kufanya. So Yesu kama alikuwa anaponya, shuhuda, nilisimama, mtu fulani alikuwa ni mgonjwa, nikamwombea akapona, tunapiga makofi. Nilisimama nikaenda hospitali, kuna watu walikuwa wamegonjeka, niliwasomea neno na Bwana aliwahudumia. Niliona watu ambao walikuwa wanakula miraa, nikawahubiria na Bwana akawaokoa. Habari njema zinatakikana zihubiriwe kwa kila mmoja. Mbona mnanyamaza? Mbona hamtaki kusema pale kwa wapangaji? Wale wapangaji ndio wajue ya kwamba umeokoka, watangazie, wajue ya kwamba unasherehekea kweli. Ulinunua mapochopocho, michele, nini, kila kitu haujafanya, ya Yesu haujafanya. Hiyo yote ilikuwa ni kupendeza mwili, kufanya mwili wako usherehekee. So hawa mamajusi, mtu anipatie simu ninapomaliza. Hawa mamajusi walipotokewa na malaika, Biblia inasema walishika njia na wakaanza kufuata nyota ambayo ilikuwa imewatokea. Asante, niko na dakika 4. Biblia inasema malaika alipowatokea, kwa sababu alikuwa on duty, Akawaambia malaika wakasema kuna mwokozi amezaliwa. Na walipoangalia, sikiza, wanaangalia sauti, kitu ambacho waliona ni nyota inang'ara. Na wale kwa sababu walikuwa ni wise men, walikuwa wanajua kuna nyota ikitokea inajua kwamba hiyo inatangaza mfalme amezaliwa. Na wale mamajusi kazi yao ilikuwa ni kupokea. Kazi yao ni kupokea wakati mfalme mpya anaapishwa, wako pale. Hao ndio wanatayarisha. So ilibidi wakaenda wakaanza njia. Shida ambao walikuwa naye, nyota imewatokea, lakini kwa sababu ya akili za kibinadamu wakaanza kuuliza Herode. Wanauliza Herode, leo nyota imetokea, leo Bwana amekupatia maono, leo ile ndoto ambayo ulikuwa unaiombea Bwana ameileta, umeanza kuona. Lakini hata baada ya hapo, baada ya Mungu kunena na wewe, hauamini. Unaanza kwenda kwa Herode kuuliza majirani na kuvunja moyo. Je, huyu mwanaume anataka kunioa ni kweli? Nikubali, nikubali. Huyu msichana anataka kuoa, nikubali kweli? Huyu hii biashara naweza nikafanya? Wewe mama fulani unafanya hii biashara, unaionaje? Hebu nieleze. Sikiza vile Roho anakwambia. Kama Bwana amesema enda, enda. Amekutokea na amekuonyesha ishara. Wewe ndio unatakikana udili na ule Mungu. Umwambie Bwana, naona unanisukuma kwa hii biashara, unanisukuma kwa hii njia. Bwana, nataka unifunulie huko mbele, na kama hautanifunulia, nataka unijenge katika mwamba, ndio ninapofanya hii kazi na hii biashara na hii jambo, Bwana ukanipatie stamina ya kusimama na kushinda. Utakuona maono utamepata, na kwa sababu umeconsult Mungu, jambo ambalo litakuwa utashinda. Shida ambayo tuko nayo baada ya Mungu kutuongelesha, tunataka kusikia wanadamu wanasema nini. Hivyo ndivyo hao walifanya, wanaenda kwa Herode, ile nyota ikapotea. Wengine vile mmekaa mmetulia, Bwana ataanza kuongea na wewe. Vile utakaa utatulia, Bwana ataanza kukuja kunena na wewe katika ndoto. Atakaponena na wewe katika ndoto, jambo ambalo unatakiwa ufanye, songa karibu na Bwana na umwambie Bwana, nataka kukuelewa, nataka kukuelewa, nataka nipate ufunuo juu ya mambo haya, nataka unifungue macho Bwana, ndio nikaone 2026 vizuri, maono haya yakatendeke na yakafanyike. Hautatrikiwa kama hao mamajusi wakaenda nyota ikapotea. Juu Mungu hatakubali, hatakubali wewe uolewe na mtu ambaye hajaokoka. Hatakubali ufanye kitu ambacho hakimpendezi Mungu. Wakati atakapoona umeanza kudeflect, yeye anajitoa. Wakati anapoona umeanza kutoka kwa celebration ya Yesu, umeanza kuingilia dunia, Yesu anakutoka. Hivyo ndivyo wengi wanatolewa. Mama, Januari tutakuja ombea toba, watu wengi watakuja wako na baridi, hata kusema Yesu asifiwe hawawezi, maana walienda waka. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Jambo ambalo liko ni kwamba sisi huwa tuna relax, lakini shetani ambaye ni mwivi harelax. Yeye anatafuta, hata ni vile anashindwa kukuua, lakini angekuwa amekumaliza kitambo, maana anajua the moment amekumaliza lile, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, hata nisikia kwako tena. Na ndio maana hatutakikani tu relax. Sema amen. Sema amen. Mwangalie mwenzako, mwambie sitatulia wala sitanyamaza. Nikamwomba Bwana, nikamtafuta Bwana, hata kama watu watasema wana celebrate, nika celebrate na kumtafuta Bwana. Maana nataka nyota yangu nikaione, nataka nikapate maono ya mwakani, nataka nikamjue Bwana, nikamuelewe vile anaongea, na asiongee na mimi siri, aongee wazi wazi. Biblia inasema walipotoka kwa maono kwa nyumba ya Herode, nyota ikawatokea. Ni mpaka utoke kwa hao marafiki ambao uko nao, kazi yao ni kuongea kanisa, ni kuongea huduma, ni kuongea Mungu vibaya, watu wa kunung'unika na kulalamika. Ni mpaka utengamanishe nao.
Daudi akasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani kwa wenye. We Ibrahimu, mbona unachangamana na mataifa? Mbona unataka kuishi kama mataifa? Wandugu, ni kwa nini tuishi kama mataifa? Sisi ni watu wa mwangaza. Bwana anataka aone mwangaza kwetu, anataka hiyo mwangaza ionekane, watu wanapotuona waseme ya kwamba pale ni Yesu tu. Sema amen. Pigie Bwana makofi. So wakaenda, walipofika pale hori la ng'ombe, wakamuona Yesu, Mariamu na Yusufu wamebeba mtoto mchanga. Jambo ambalo walifanya, si walikuwa wako na kondoo? Wale kondoo waliwaachia nani? Punguza kidogo hiyo sauti. David, punguza kidogo. Walikuwa wako na kondoo. Wale kondoo waliwaachia nani? Hiyo ndio ni swali. Waliacha kondoo, wakajua ya kwamba huyu Mwokozi ambaye amezaliwa, tunapoenda kumwabudu, hata hawa kondoo wako atawalinda. Unapokuja kumwabudu, hata hiyo familia na watoto, the provision of the family will be provided by the Lord. Bwana atapeana chakula, atapeana kazi na biashara, chochote ambacho unakihitaji kitapeana na Mungu. So kitu ambacho unahitaji, acha kondoo, mfuate Yesu mahali amezaliwa, na unapoenda usiende mikono kitupu, enda na sadaka, mtolee Bwana sadaka. Sadaka za kwanza ni sadaka za moyo wako. Uanze kumwambia Bwana, ninakushukuru. Januari ni juzi hapa, lakini watu ambao nilikuwa naishi nao, wengine wameenda, wengine wamepotea, wengine wako Coast General. Mimi umenisaidia, umenipatia uzima, leo niko na nguvu. Uanze kumkumbusha matendo mema. Baada ya kumkumbusha na mdomo, umwambie Bwana, fedha sina na dhahabu sina, lakini niko na hii shilingi 10, niko na hii 100, niko na hii 1000, niko na hii 400, unampatia Bwana. So unaambiwa they worship, wakainama na wakaabudu, wakafungua hazina zao, wakamtolea dhahabu, uvumba na manemane. Dhahabu ni kitu kile kitu special chako ambacho unakiona, kile kitu kizuri unamtolea Bwana. So Krismasi ndio ni wakati ambao kuna dakika unamtolea Bwana. Kama kuna wakati wa kutoa, David, ni wakati wa Krismasi. Nataka nishukuru kwa wale wandugu na wadada waliona hawatasherehekea Krismasi peke yao. Wengine wakatumana fedha kwa ile namba. Nasema Mungu awabariki. Nilikuwa naona na nasema Bwana wabariki hao, maana wanajua ni Krismasi. Wabariki, si hata wananipatia kwa sababu nimekosa. Bwana umenibariki, lakini hawa wanataka hiyo anointing. Bwana atawabariki. Bwana atatosheleza maisha yenu. Hamtakosa chakula, hamtakosa fedha, maana Mungu ambaye anaishi atashuka, ataanza kwa jina la Yesu Kristo. Huu ndio ni wakati ambao wandugu tunaonekana tukumbuke pasta huwa anakula nini. Unakumbuka mchungaji wako anakula nini? Ile kitu unakula pale nyumbani unampelekea. Nakumbuka wakati tulipokuwa Sunday school, nyumbani kulikuwa kukipikwa pilau. Naambia mama, saa ile watu wamekula, unajua mama alikuwa hajaokoka. Namwambia mama, nipatie sahani nipelekee mchungaji. Na mama alikuwa mzuri, ananipakulia. Pasta wangu alikuwa anaitwa Pastor Chai. Naweka kwa mfuko, naenda mpaka pale kwake, namwambia pasta, barikiwa. Na anaangalia huyu jamaa, yaani mchele, na kiangalia ni mchele tu, wakati ule alikuwa si pilau, ni wali mweupe uko na viazi imewekwa hapo. Na nampatia roho yangu imekubali tu, najua hiyo ndo naweza nikaprovide. Wewe kuna kitu unaweza ukaprovide. Shida ni kwamba tunataka kuchukua maandiko lightly. Hii maandiko ni mpaka uyajaribu. Mimi niliyajaribu na nikaona ni neno unapolituma linafanya kazi. Wewe nawe jaribu kulituma lifanye kazi. Kama hautatoa sadaka, basi toka uanze kuhubiria wale majirani.
Anza kuhubiria, maana ni neno la Mungu. Kama hautahubiria, anza kuenda hospitali pale Zion na useme ya kwamba nimeenda. Hata hakuna mtu wako ambaye yuko hospitali, umeenda pale, unamuuliza unaitwa nani, kwenu ni wapi, na unajua huyu mtu anaitwa Yesu. Mtu atakuangalia atasema huyu mama kwani hana kazi ya kufanya. Wakati ukitoka pale, shetani ataleta magonjwa, wajua hutang'ang'ana. Magonjwa itakuwa ni ugonjwa wa kukuweka chini, lakini Bwana ataleta njia hapo, maana kuna kitu umepanda. Panda, panda kwa jina. So wandugu, tunaposherehekea Christmas, haya maneno yameandikwa, hayakuandikwa kwa wengine, yameandikwa kwetu tusome na tu practice, na tukipractice kwa imani yanafanyika kweli ndani ya maisha yetu. Zakaria hakuamini akafanyika bubu. Wewe ambaye umeokoka, kama hautaamini, kuna consequence ya kutokuamini. So wandugu, nasema tuamini yale ambayo Bwana anataka tu Disemba hii, na Bwana tutamaliza mwaka Wednesday, tutafunga huu mwaka na haito, na Bwana atakuwa amenena na sisi. Namaliza kwa kusema kama Mungu atakufunulia akwambia ya kwamba kesho nitakaa, nitatulia, nitamtafuta Bwana, kesho kutwa nitamtafuta Bwana, na Wednesday nitamtafuta Bwana, nikikuja kwa mkesha hapa niwe nimefunga Bwana, nivuke mwaka nikiwa nimefunga. Bwana akusaidie ufanye hivyo, na utaona yale mambo ambayo Mungu atafanya ndani ya maisha yako. Ngeomba usimame kwa miguu yako tunapomaliza. Nataka tu mwambie Bwana, nisaidie, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana. Umbali huu umenifikisha, sitaki kwa sherehe kidogo nirudi chini, nataka nipande kwa level nyingine na nikatembee na great understanding. Utukufu wako ukakae juu yangu, na Bwana ukanitosheleze katika kila jambo, katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Baba, tunakushukuru, tunakuinua kwa wanao. Baba, asante maana utanena na sisi, utatusaidia Baba, kama Mariamu na Yusufu. Bwana, hata kama walikosa mpangilio, sisi tutakuwa mpangilio, tutakuwa na mpangilio Bwana, na mioyo yetu itatengenezeka Bwana, tutakuwa na utayari wa wewe Yesu kuzaliwa, tutakuwa na utayari mipangilio katika nyumba zetu na familia zetu. Mwaka ambao tunaenda, tutakuwa na mipangilio mizuri ambayo Baba wewe utakuwa katikati na utatusaidia Bwana, katika jina la Yesu. Tunapoishi Baba, we are not going to consult the one. Tutakuuliza mashauri wewe, wewe mshauri wa ajabu. Naomba ukakae upande wetu, ukatusaidie kufanya maamuzi ya kikweli. Ndiyo Baba, tunapomaliza huu mwaka tukamalize na high tone. Baba Jehova, maono ambayo tuko nayo, hata yale ambayo hayajafunuka kwetu, naomba yakafunuke kwetu, tukapate mwangaza na neema ikaonekane katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru, nimeombea wamama hawa, nimeombea wandugu hawa, nimeombea watu ambao wametazama ujumbe huu. Bwana Yesu, naomba ukafanyike neno. Wewe ni neno. Mwambie Bwana ni asante. Mwambie Bwana ni asante. Mwambie Bwana ni asante, mwambie Bwana ni asante, mwambie Bwana ni asante kwa umbali huu, mwambie Bwana ni asante kwa neema ambayo umeiachilia, kwa Roho Mtakatifu ambayo umewachilia, kwa malaika ambao umeachilia, kwa ulinzi wa familia yangu, kwa ulinzi wa watoto wangu Bwana, kwa kunipatia kazi mwaka mzima, kwa uzima Baba, umetenganisha familia yangu magonjwa na maradhi na mauti, umetenganisha na wazazi wangu Baba na maradhi na udhaifu wa kila aina Baba, umeachilia umoja katika familia zetu, umeachilia nguvu upako wa kuendelea.
Katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru kwa utoshelezaji Bwana, maana wakati tulipokuwa chini ulitushika mkono na kutusaidia, ulituondolea aibu Bwana. Yesu, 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 wewe ni Baba wa amani. Baba, umetupatia amani, umetutosheleza, umetutosheleza, umetosheleza nyumba zetu. Leo tunakuinulia mikono Bwana, tunakushukuru, tunakushukuru. Jambo ambalo tunakukumbusha ni ya kwamba ukashuka ukatutembelee, ukatutembelee Bwana, maana tumeamua kukaa macho usiku na mchana, tumeamua kulinda boma zetu, tumeamua kulinda familia zetu katika maombi Bwana, kupitia kwa damu yako Yesu. Tutembelee, tutembelee, tutembelee. Tembelea wamama hawa, tembelea wamama hawa. Ninawatengenezea ukuta kuanzia leo, ukuta ambao ulikuwa umezunguka Ayubu, ukuta uliozunguka Yerusalemu, ukuta uliozunguka Abrahamu, mambo yake yakawa yanaongezeka. Baba, wazunguke katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, anza kukemea. Kemea roho ya ajali, kemea roho ya magonjwa, kemea roho ya mauti, kemea roho ya vita. Kila hatari za shetani hazitaambatana na wewe katika jina la Yesu. Baba, ninawafunika na damu ya Yesu. Hawa watu wako salama, na si hawa peke yake, watoto wao, waume zao na wake zao, wazazi wao, ndugu zao, jamii zote zilizoitwa na majina yao. Baba, CWC tuko na amani, tuko na amani Bwana, tuko na amani, tuko na amani. Asante Jehova. Hawa ndio ni wandugu ambao Baba umewapatia neema ya kuingia hekaluni leo. Nimewabariki Bwana, nimewabariki kama vile mwanamke yule aliyokwenda kisimani na alipokunywa maji mambo yake yalifunguka. Baba, wamefunguka, wamefunguka katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Ninaachilia fedha Bwana, ninaachilia maono mapya, ninaachilia hiyo nyota Bwana, ninaachilia hiyo mwangaza Bwana, ninaachilia hiyo ulinzi Bwana, ninaachilia neema ya kukua katika jina la Yesu. Wamesamehewa dhambi wale ambao ni wagonjwa, nataka uinue mikono yako juu, maana Bwana ameshuka, malaika yuko hapa, Roho Mtakatifu yuko hapa. Yesu ametengenezeka ndani ya maisha yetu. Yesu umetengenezeka. Sakatarabu salama katarabu. Yesu, fungua, ondoa mizigo, ondoa mizigo, ondoa nira, ondoa Bwana wameteseka, naomba ikaondoke, ikaondoke, magonjwa ikaondoke Bwana, maumivu yakaondoke Bwana, shida zikaondoke. Baba, nakushukuru, tuko salama leo, kesho, kesho kutwa, kiroho chetu Bwana kutakuwa juu. Baba, wote watakao kutafuta wakakuone. Naomba wamama hao wakakuone, naomba wandugu hao wakakuone. Wengine utaongea nao kwa ndoto, watakapokuwa wamelala, malaika akawatembelee katika jina la Yesu. Wengine watakumbuka Bwana. Nataka niombe na yule mama. Mama, njoo hapa katika jina la Yesu, in the name of Jesus. Mlete, mlete hapa, mlete hapa katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru wewe ni mwema, unaweza, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana. Je, kuna jambo gani gumu usiloliweza? Baba, Farao alipoinuka na jeshi lake kuzuia wanao wasitoke Bwana katika nchi ya Misri, uliinuka na upanga Bwana, Bwana, kinyume na mzaliwa wa kwanza wa Misri. Hivyo ndipo unainuka Jehova na upanga unao kuwili, na neno la Bwana linainuka kwa mama huyu. Magonjwa yamevunjika, yamevunjika, yamevunjika katika jina la Yesu. Inavunjika, inavunjika, nguvu za Bwana zinaingia, neema ya Bwana inaingia, uwezo wa Mungu unaingia. Mama sema, Bwana Yesu, ninakushukuru siku ya leo. Nimejua wewe ni mwana wa Adamu, wewe ni Mungu mzaliwa wa kwanza wa vizazi vyote. Nimejua ya kwamba ulikufa na ukafufuka, umekaa mkono wa kuume wa Mungu. Yesu, nisamehe dhambi na makosa. Yesu, Yesu, naomba uingie ndani ya maisha yangu.
Kama vile ulipoingia kwa Mariamu akamzaa Mwokozi. Huu moyo wangu nimekuachia wewe, ukausafishe na ile damu iliyomwagika pale msalabani, katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru maana mama ametakasika, ameoshwa na amesamehewa dhambi. Naomba ukaingie, chukua usukani juu ya mwili huu katika jina la Yesu. Baba, umesema mbinguni ni mahali pako pa kiti cha enzi, duniani ni mahali umeweka miguu. Je, kuna nyumba gani tutakujengea? Leo hakuna, lakini Baba, kwa sababu mama anakupenda, ameachilia huu mwili. Bwana, uko utawale, tawala, tawala, tawala katika jina la Yesu. Na kwa sababu umeingia, beba magonjwa. Hii magonjwa inavunjika vunjika because of the anointing. May the anointing break the yoke in the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Roho za magonjwa, roho za maumivu, maumivu kwa joints, maumivu kwa mgongo, maumivu kwa tumbo, maumivu kwa kichwa, maumivu kwa kifua, maumivu kwa mifupa, katika jina la Yesu na ajili ya damu ya Yesu. Kama vile Naamani alipokubali kuingia Yordani mara saba, ndivyo ninamuingiza mara saba ndani ya damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Leo nimekombolewa. Nipe mkono, sema nimesamehewa dhambi, nimeponywa, nimefunguliwa na Yesu. Huu mwili ni wako Bwana, ufanye jinsi unavyotaka. Natangaza leo ninaishi vipi? Mifupa yangu iko na nguvu katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ingia na uniweke huru, na ni kwa jina la Yesu sote na tuseme amen. Sema amen. Pigie Bwana makofi. Asante mama, Mungu akubariki. Samahani, nimepitisha dakika 16. So Krismasi kula mchele, lakini ujue ya kwamba shetani huwa halali. Sisemi ya kwamba I'm not threatening everybody, ama si hatarishi mtu ya kwamba ukikula ni mbaya. Kula vizuri, pikia watoto vizuri, lakini usisahau Mungu, usisahau Mungu kwa jina la Yesu. Na utakapofanya hivyo utaona mambo yako yanakuwa sawa sawa kwa jina la Yesu. So nataka tumtolee Bwana sadaka. Kama wale mamajusi walipoenda kwa mtoto, Biblia inasema walimfungua hazina zao na wakamtolea dhahabu, tunu, dhahabu, uvumba na manemane. So unaweza ukatafuta sadaka yako nzuri ukamtolea Bwana kwa jina la Yesu Kristo, na Mungu atakubariki, atakusaidia kwa jina la Yesu. Kama uko na sadaka unaweza ukaja ukamtolea. Kama sadaka yako iko kwa simu, kuna hiyo namba ambayo ipo kwa ukuta pale, unaweza ukatuma sadaka yako pale, na naamini Mungu atakubariki na atakuinua. Nataka nishukuru kwa wale wandugu na wadada ambao hata kama mtu amekosa kanisani, lakini unapata saa zile ametoka kazini, amefika kwake nyumbani, anatuma sadaka na hakukuja kazini. Nasema Mungu akubariki. Hii inaonyesha ya kwamba moyo wako unalia, unasema ya kwamba hata kama nimekosa kazini kanisani, lakini Bwana unanijua, na unamtolea Bwana sadaka. Mungu awabariki sana, maana moyo wenu uko hapa. Pastor David akasema mahali ambapo moyo wa mtu uko ndipo hazina yako inakuwa. Mahali kama moyo wako uko hapa, vitu zako utakuwa unafanya hapa, mambo yako utakuwa unafanya hapa kulingana na uwezo ambao uko nao, na Mungu atakubariki na atakuinua kwa jina la Yesu. So wacha tumalizie hapo, na matangazo ni kwamba Jumatano, Jumanne hatutakuwa na ibada. Nataka nikupatie nafasi ya wewe, kama unaweza ukakuja mwenyewe kanisani, Ukaja ukamtafuta Bwana, ukaja ukatulia na ukamwambia Bwana, nataka uongee na mimi, nataka uongee na mimi. Utafanya hivyo kesho, kesho kutwa na Jumatano tutakuwa hapa kuanzia saa 2:30 tutakuwa hapa kwa mkesha wa kufunga mwaka. Hii huo ama hiyo siku si siku ya kukaa nyumbani. Make sure watu wanapotoka kuenda baharini, wewe bahari yako ni hapa ambapo unaomba, Mungu anakupatia uzima. Beba watoto, beba familia, hata kama ni mume haendi kanisani, mwambie twende kanisani, twende tukafungue mwaka kanisani. Bwana atanena na sisi, Bwana atazungumza na sisi, na tutakuja by saa 5 kamili pasta atakuwa na hubiri, na naamini Mungu atatusaidia kwa jina la Yesu. So mipangilio ya wiki hii iko sawa. So ningeomba wale viongozi wetu, make sure mnapatikana, tuje tuombe pamoja. Tutakuwa na masaa mawili ya kuomba, kuprepare, kumwomba Bwana, kutayarisha mwaka. Na inapofika saa 5 nitahubiri kwa dakika 30, na ikifika saa 5:30 ama na 40 tutaingia mahubiri tena tuombe, ndio mwaka uingie, kila mmoja awe ako na ndoto, ako na maono, anaomba kwa Bwana, na tutamshangilia na Mungu atatenda miujiza. 2026 haitakuwa ya ajabu, nitakuwa na neno ya mwaka mpya. So make sure patikana, na Mungu atakubariki, atakuinua kwa jina la Yesu. So baada ya hapo program zetu zitaendelea kama kawaida. Wale waimbaji ambao watakuwa wamerudi Jumamosi tutakuwa hapa, maana hatulali, tutaanza hiyo mwaka na haito, na tutampatia breakdown ya mambo ambayo yatafanyika hiyo mwaka. Hatutakaa juu Mungu ametubariki na kila kitu, ametubariki na vyombo, so tukiamua kutoka tunatoka. Na jambo ambalo naomba Mungu anisaidie ni wafundishe kufanya injili ya nyumba kwa nyumba, soul winning. Nitawafundisha ndio kila mtu ajue ya kwamba injili si crusade peke yake. Hata kutoka pale unaweza ukatoka na Biblia lako na ukahubiri injili na watu wakaokoka na kanisa itajaa katika hali hiyo. So uimbaji tutafanya, makrusedi tutafanya makesha, tutafanya maseminars, tutafundisha wamama, tutafundisha vijana, tutakuwa na mikutano tofauti tofauti, na hii mwaka hiyo mwaka tutashinda kama vile tumeshinda huu mwaka, maana Mungu yuko upande wetu kwa jina la Yesu. So God bless you. Ndio unapoomba, ombea ndugu zetu ambao wamesafiri wameenda bara, mwambie Mungu akaweke salama, wakawe salama, wakarudi wakiwa wako salama kwa jina la Yesu. So God bless you. Nataka niachie hapo, nikaribishe Pastor David atumalizie. Kabla sijatoka hapa, nataka nishukuru kwa ndugu David Benson, amenipigia simu, nimeona missed call pale, akanitext, kaniambia kuna ndugu natuma hapo, na nikamwambia sawa, hatuwezi respond message tu kwa ibada, na naamini vile Mungu amekuleta imekuwa ni baraka kwetu na tumefurahia kwa kukuja kwako. Karibu, jisikie kuwa huru. Na hapa ni nyumbani, wengi wameenda bara na tunakubali hao wandugu ndio ni mashabiki ambao wanashikilia kanisa wakati wengine wameenda nyumbani. Wajua nyinyi ni nguzo ya kanisa, sawa sawa. So hata wanapoenda tunajua mko, tunafanya ibada, ndio tunasema ya kwamba ibada haziwezi fungwa, tunaendelea, maana kuna wenyewe, kuna watu ambao wanampenda Mungu na wako tayari kumtumikia. So David, Mungu akubariki, naweza ukaendelea. Thanks.
Amen. One, two. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Nimechoka, nataka kwenda kuangalia.